Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Gilly Bonny TV? Jina langu naitwa Maria Alphonse, karibu sana na sasa twende sambamba. Uchaguzi 2020, Tundu Lissu ataweza kumpiku Lowassa tiketi ya kuwania urais kupitia CHADEMA? Hatimaye mbunge wa jimbo la Singida Mashariki nchini Tanzania, Tundu Lissu ametangaza nia ya kuwania urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Akizungumza na mwandishi wa BBC Dira ya Dunia Zuhura Yunus hivi karibuni, Tundu Lissu alieleza kuwa ikiwa chama chake kitamuunga mkono na kumteua kuwa mgombea, basi atakuwa tayari kuwania kiti cha urais na kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao mwakani. Tundu Lissu ni mmoja wa wanasiasa wa upinzani ambao wamekuwa wanatajwa mara kwa mara kuwania nafasi hiyo mwakani, baada ya waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kufanya hivyo mwaka 2015 mara baada ya kuhama CCM miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu. Duru za kisiasa tangu mwaka 2016 zilidokeza kuwa Tundu Lissu huenda akawa miongoni mwa wagombea urais kwa tiketi ya CHADEMA, lakini vile vile kauli iliyowahi kutolewa na Lowassa kuwa atagombea tena urais mwaka 2020 ilizua mjadala na kuweka mizani nani alifaa kuwania nafasi hiyo kati ya wanasiasa waliomo kwenye chama hicho. Duru za kisiasa zinaonyesha kuwa CHADEMA kila uchaguzi mkuu unapowadia kinakuwa na mgombea mpya katika nafasi ya urais. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 CHADEMA walimteua Freeman Mbowe kugombea urais na kushika nafasi ya tatu nyuma ya Profesa Ibrahim Lipumba wa CUF na Jakaya Mrisho Kikwete wa CCM aliyenyakua ushindi. Mwaka 2010 CHADEMA walimteua Dr. Wilbrod Slaa ambaye alishika nafasi ya pili akimwagwa na Kikwete aliyekuwa akitetea kiti chake cha awamu ya pili na ya mwisho. Uchaguzi wa mwaka 2015 CHADEMA walimpokea Lowassa kutoka CCM na kumpa tiketi ya kuwania urais. Hata hivyo alibwagwa na rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli wa CCM. Historia katika hili inaonekana kuwa upande wa Lissu. Historia katika hili inaonekana kuwa upande wa Lissu. Kama CHADEMA wataendelea utamaduni wao wa kutorudia wagombea kwenye nafasi ya urais katika uchaguzi ujao kama walivyofanya kwenye uchaguzi wa mwaka 2005, mwaka 2010 na mwaka 2015, itakuwa hasara kwa aliyekuwa mgombea wa chama hicho ambaye aliungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, Mheshimiwa Edward Lowassa. Tangu kumalizika uchaguzi wa mwaka 2015 hadi sasa, Lowassa amekaririwa mara mbili akizungumzia nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 bila kubainisha chama atakachotumia. Lowassa aliweka wazi nia hiyo Januari 14 mwaka 2016 alipozungumza na wafuasi wake wanaojulikana kama timu ya mabadiliko wa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: wale walio na nia ya kutaka kujua mustakabali wangu kisiasa, nawaambia kwamba pamoja na kuwepo kwa mambo ya kutaka kunikatisha tamaa, lakini sitakata tamaa na nipo tayari kuwania urais na kushinda kwa kipindi kijacho cha mwaka 2020. Alikaririwa na vyombo vya habari wakati huo. Aidha, mwezi Julai mwaka 2017 Lowassa alirudia kauli yake na kusisitiza kuwa ataingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais ifikapo mwaka 2020. Tathmini hapa inaonyesha mchuano kati ya Lissu na Lowassa ni mkubwa mno. Mtaji wa Lowassa. Na sasa tuangalie mtaji wa Lowassa. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC, mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli aliibuka mshindi baada ya kupata kura asilimia 58, ambaye pia Edward Lowassa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA alipata kura sawa na asilimia 39.97 ya kura zote. Je, mgombea mpya ataweza kufikia idadi hiyo ya kura kama ilivyokuwa kwa Lowassa? Kwa vyovyote, huu ni mtaji mkubwa sana kwa Lowassa. Ni mtaji ambao CHADEMA watalazimika kutathmini kwa kiasi kikubwa, kwamba wamtose Lowassa na kumteua mgombea mpya Tundu Lissu au mwanasiasa mwingine. Lakini pia Lowassa ajigamba upinzani umeimarika nchini Tanzania. Mtihani huu unaweza kuvuka kama Lowassa atakubali kuachwa kwenye kinyang'anyiro kisha kupendekeza mwanasiasa mwingine wa kuwania nafasi hiyo. Iwapo neno la Lowassa litakuwa nje ya Tundu Lissu, utakuwa mtihani mwingine kwa CHADEMA, na kauli hiyo itawaletea faida wafuasi wake. Kiongozi mmoja wa baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA katika moja ya mkoa wa kanda ya Ziwa ameambiwa mwandishi wa makala haya, hapa namnukuu: Tundu Lissu ni mfano wa watu kama Dr. Slaa. Hana rasilimali fedha, lakini ana watu nyuma yake wanaomkubali sana na ushawishi kwa siasa za upinzani. Lakini kwa nafasi ya urais sidhani kama atafanikiwa. Ndani ya chama wapo wanaomuunga mkono, lakini sio chaguo la mwenyekiti wala timu ya mwenyekiti. Na bado kuna suala ya ushirikiano na vyama vingine vya upinzani. Kama unaona harakati za Zitto Kabwe hadi sasa, ni dhahiri anatamani sana apate nguvu ya vijana na wanachama wa CHADEMA, hasa kipindi hiki kuelekea kwenye chaguzi. Lakini kule ACT Wazalendo hana wanachama wengi. Katika tathmini hiyo inaonyesha kuwa Tundu Lissu anatakiwa kuwahamasisha vijana wa CHADEMA, ikizingatiwa kuwa sasa ile hamasa imepotea. Mwenyekiti wao Freeman Mbowe yupo gerezani. Kwa hiyo iwapo Tundu Lissu atafanikiwa kuwashawishi vijana hawa, kwa vyovyote ni faida kwake, lakini akishindwa itakuwa hasara kubwa, hata kama haijatangazwa hadharani. Lakini duru za siasa zinasema kuwa mwanasiasa, waziri na mbunge wa zamani wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu ni miongoni mwa majina yanayotikisa kwenye siasa za ndani za CHADEMA. Duru za kisiasa zinamtaja Lazaro Nyalandu kuwa mtu wa karibu wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, lakini pia inaelezwa kuwa Nyalandu ndiye tegemeo la Lowassa iwapo ataachwa nje ya kinyang'anyiro cha kuwania urais. Lakini pia inaelezwa kuwa Nyalandu ndiyo tegemeo la Lowassa iwapo ataachwa nje ya kinyang'anyiro cha kuwania urais. Vile vile Lowassa mwenye licha ya kusema atagombea, hali inaonyesha kinyume chake kutokana na umri wake kumtupa mkono, ambapo mwaka 2020 atafikisha miaka 67. Hivyo basi kisiasa ameandaa mrithi wa kuwania nafasi hiyo. Na sasa tuangalie nguvu ya vikao vya CHADEMA. Katiba ya CHADEMA ibara ya 7 kifungu cha 7 na cha 16 inaeleza moja ya kazi za kamati kuu ya chama hicho ni kufanya utafiti wa wagombea urais na mgombea mwenza na kuwasilisha ripoti yake Baraza Kuu, ambalo hupendekeza majina kwa mkutano ambao una mamlaka ya kuwateua. Kwa msingi huo, pamoja na tamko la Lissu bado haliwezi kumpa nafasi moja kwa moja kama mgombea anayekubalika. Inawezekana pia tamko lake likawa hatua ya kwanza kupima upepo wakati kamati kuu ikiwa katika utafiti wa wanasiasa wenye sifa za kugombea urais ndani ya chama hicho pamoja na wagombea wenza. Hilo ni faida kwake. Upande wa pili ni kwamba majina mawili ya Edward Lowassa na Tundu Lissu yapo hadharani kwenye kinyang'anyiro cha urais. Hivyo basi inategemewa kuibuka majina mengine CHADEMA, ambapo duru za kisiasa zinataja majina mawili ya Lazaro Nyalandu na waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye. Kamati kuu ya CHADEMA haiwezi kuyatosa majina ya Lissu, Lowassa, lakini pia Nyalandu na Sumaye. Ni lazima kati ya majina haya mmojawapo anaweza kukabidhiwa jahazi la CHADEMA kwenye uchaguzi ujao. Hilo litatokea iwapo hoja mbili zitasimamiwa, mgombea mpya au kurudia mgombea wa zamani. Aidha, kinyang'anyiro hiki kinaibua hoja nyingine ya hatima ya umoja wa katiba ya wananchi UKAWA, ambapo vyama vya upinzani vilishirikiana katika uchaguzi wa mwaka 2015. Umoja huo ulihusisha vyama vya CUF, CHADEMA, NLD, TLP na NSSR Mageuzi. Katika uchaguzi uliopita, Lowassa alitoka CHADEMA, wakati mgombea mwenza alitoka chama cha CUF, Juma Duni Haji. CHADEMA kama mshirika mama kwenye UKAWA, je, watasimama peke yao au watarejea muungano huo? Naam, asante sana mtazamaji wa Gilly Bonny TV. Hilo ni swali ambalo nimeweza kukuacha nalo, ambalo nitatamani uweze kutoa komenti zako ama uweze kutuma ujumbe mfupi. Je, watasimama peke yao au watarejea muungano huo. Asante sana na see you next time. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.